Seprona Kalisti, huyu bibi alikuwa na miaka 70, mkazi wa Mbomai Juu. Alibakwa na kusababishiwa michubuko sehemu za siri. Jitihada za kumtafuta mtuhumiwa ziliendelea kufanyika na mnamo tarehe 11 mwezi wa 9 mwaka 2020 maeneo ya Moshi mjini alikamatwa mtuhumiwa aliyesadikiwa. Niseme matendo haya ya ubakaji sio matendo ya kistaarabu kwa Watanzania wenye ustaarabu kama sisi. Na kama ni kweli huyu baba alifanya tendo hili akiwa na maana ya ushirikina. Sasa sijui ushirikina huu ulimfikisha wapi, kwa sababu hatimaye kakamatwa, sasa anapambana na kesi yake. Tuache matendo haya ambayo ni ya udhalilishaji, matendo ambayo hata Mungu hapendi.
Mtuhumiwa namba 1 anayeitwa Luka John Kawishe ni jirani yetu kabisa na alikuwa anasali jumuiya moja na mama yangu. Alikimbia, maaskari wa kituo cha polisi Tarakea wakawa wanamtafuta, hakuonekana. Mara unaambiwa ameonekana forest, mara unaambiwa ameonekana Mkuu. Hivyo tukaendelea kukaa tu, ndo juu askari wa kituo cha polisi Mkuu akiwepo OCD, OCCID na maaskari wengine wakaja usiku huku, wakamchukua mdogo mtu, mdogo mtu akawapeleka sehemu ambako huyu muuaji alikuwa amejificha.
Kuwa wa kwanza kupata habari za kila aina kupitia chaneli yetu ya YouTube ITV Tanzania. Cha kufanya, ingia YouTube halafu tafuta chaneli yetu ITV Tanzania. Usisahau kubonyeza subscribe ili uweze kuunganishwa nasi kwa taarifa zetu zote.